Ila Winome umeliona?
Pila Winome Wiyangaswela, tunazidi kutandaza soka safi ambalo lina hata umbambamba, hakuna mtu wa kutubeza, hakuna magoli ya penati, hakuna faulo mchongo, hakuna goli la refari, magoli yote ya Winome blockbuster one misery kama mnavyoona hata kwenye tuzo zinazidi. Mara utakuta kiungo kachukua, mara ukachukua beki kachukua, mara kipa kachukua, lakini kuna timu ambao unaona muda wote unakuta hawa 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 hawa. Ina maana mchezaji alafu hawa mwenyewe ukiangalia kwenye magoli sita, manne yote ya penati, lakini haya mawili ndio ya kawaida, lakini manne yote penati. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kuna timu msimu huu inataka ubingwa, yani kinguvu nguvu, lakini sasa unavyotumia nguvu, angalia kabisa pira unaopiga utakwenda kunasia wapi. Mimi unaona napiga pira safi, hata nikifunga unaona tunakubali kwa mechi tumefungwa, lakini mtu akija wangu wangu tunamkanyaga kama unavyoona sasa hivi. Msemo wa sasa hivi wa kocha wetu kutoka kule Ujerumani anakuambia gusa achia tuondoke kwao, au gusa achia tuchukue pointi 3, au gusa achia tu tukachukue kombe. Sio tu tukachukue kombe, yani tuendelee kulibakiza mara 4 mfululizo na linabaki. Wale watu wanapiga kelele wale.
Sasa wenzako sio wapo juu, wamekuzidi alama moja na wamesema hawaachii.
Wana. Sasa ndugu yangu, hivi mtu anavyoongoza msimamo wa ligi kwa pointi moja, unaona kabisa huyu anayeongoza kwa pointi moja, huyu namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Yaani hapo ukienda kutoa sare mimi nikishinda, ina maana biashara imeshaishia hapo. Mimi nikwambie ndugu yangu, kwa hiyo pointi moja unaozungumzia wao, ina maana kile kiporo chote dhidi ya Fountain Gate kama tungekicheza kile, mpaka sasa hivi ningekuwa namzidi pointi hizi mbili. Sasa mtoto wa Mudi mimi namtaka kinaga ubaga. Mwambieni aendelee kuongoza kwa pointi moja moja hiyo hiyo. Mwezi wa kwanza nitacheza mechi ya kwanza dhidi ya Kagera, inayofuata sijui kwenye mechi mbili ama tatu, wanne wa kwake. Sasa mimi nataka twende siku hiyo sasa, anaongoza pointi moja afu tunaingia uwanjani kwamba atakayemdunda mwenzie hapa anakwenda kukamata msimamo wa ligi. Na mimi nakuhakikishia kwenye mechi dhidi ya atakayocheza na Dodoma Jiji siku ya Jumatano na kwenda kukamata msimamo wa ligi. Bwana, si tupo katika Tanzania hii kaka, si hatupigi kelele. Walikuwa wanatunyanyasa kwenye ile uwanja lao lile ambao wamelilogaloga wapi kule Chamanzi kule.
Kwani waliloga kina nani?
Mama Azam FC na watoto wa Modi. Yaani wale ni washirikina, yani Azam FC na watoto wa Modi, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Sasa hebu piga mahesabu. Kule tumefungwa mechi ngapi lakini baada ya kuja hapa juzi tumeshinda goli ngapi hapa? 3. Leo tumeshinda 4.
Lakini wao ndio wana ushindi mkubwa, wamepiga mtu 5 jana.
Sasa ngoja kwanza, katika hizo goli 5 unaweka na kutoa kabisa 5 jumlisha 5 toa 2 na baki ngapi? 3. Zinabaki ngapi? Na haya mimi jumlisha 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 4 unapata ngapi? 4 kavu. Ina maana sisi huku kuna kujumlisha tu, ila kule kwao kuna kujumlisha na kutoa. Kwa hiyo 5 jumlisha 2 ngapi? 5 toa 2 3. Ila huku kwangu mimi unapata 4 zilizokamilika. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mode kwa pira lile bovu watakwenda kunasa tu kaka. Sisi kwanza
Hakika umemwona mchezaji wao Elia Mpanzu?
nani Elia Mpanzu? Na nyinyi waandishi wa habari hamna hata ya maneno ya kuficha mioyoni. Hivi huyo Mpanzu mwenyewe mnaomzungumzia inategemeana akakutana na timu ya aina gani? Kaenda kapiga mfu wale rafiki yangu ndani Kagera. Ukienda kuangalia hata kwenye msimamo wa ligi anatia huruma. Wameweka dangerous nyekundu, wanakama yani kutoka nafasi ya kwanza kule chini kule, yeye anakamata nafasi ya pili. Unaona jinsi gani kwamba amekwenda kukutana na kibonde, kapiga bomu mochwari. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ndio maana hata waandishi wa habari wanasema Mpanzu bonge la mchezaji. Amekutana na nani? Inatakiwa aje akutane kwa timu ambazo zimechangamka changamka kama unavyoona Fountain Gate, nani wale Black Star, nani wale after 28 wapo nao yule. Sasa wakikutana na watu hao wakichoropoka hapo, baba akija kinifunga mimi ndo nitajua kweli Mpanzu ni mchezaji bora. Lakini anapokwenda kupiga wale vibonde wale ambao hata kwenye msimamo wa ligi wamekuwa kichwa cha mwendo wazimu, wamebeba timu zote na kushiriki ligi kuu. Wao huwezi kujisifia kwamba tuna bonge la mchezaji. Baba, kwanza mimi sishindani na watoto wa Modi. Kwanza sasa hivi hatuongei na timu ambayo haina mchezaji, hana hat-trick kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hivi Tanzania bara, hii ligi kuu ya Tanzania tangia ianze.
Dube.
Nitaje nani kabeba mpira? Nani kabeba mpira? Kabeba nani? Nitajie kwao kule alobeba mpira nani? Hakuna. Na magoli yote ya Dube hakuna goli la penalti. Sisi tunaelewana na yule Hawa, nenda kaangalia katika magoli.
Sasa nani ana magoli ya penalti au Ateba?
Hawa na Ateba wote na magoli ya penalti. Huyu Ateba ana goli 5, ana magoli ya penalti matatu. Ukitoa yale matatu ya penalti yale anabaki mawili. Huyo Hawa mwenyewe ana goli 6. Ukitoa yale mapenalti manne inabaki 2. Na ndio maana wale TFF tumewaambia mapema kwamba kuelekea msimu huu kuisha, kuna ile tuzo ya mchezaji bora wana kwenye kinyang'anyiro cha kiatu cha Golden Leaf. Tunaomba magoli ya penalti yatoe, alafu tuone sasa. Baba mimi huku sina magoli ya penalti kaka, Magoli yote ya Yanga sule kaka.
Aziz Ki aliwahi kupata penalti akakosa.
Nimekwambia ashawahi kupata penalti hapa akakosa, kwa sababu anajua kabisa sheria kadi zinavyozidi kwenda zinabadilika. Unaweza ukashangaa mwisho wa msimu magoli ya penalti akatolewa. Msimu uliopita si walifungamana, ilikuwaga Mayele yule na yule ni mchezaji wao aliondokaga yule nani Saido. Walikwendaga Saido na magoli ya penalti kibao. Watu wakaanza kusema magoli ya penalti atolewe, yalileta utata magoli ya penalti. Huku Mayele na magoli yote ya Winome. Alafu huku nani yule Saido na magoli yote ya penalti. Hivi magoli ya penalti. Mwisho wa siku akamuonea onea ndo akagawana kile kiatu. Au ushasahau hiyo. Kwa hiyo mimi naomba wale TFF, naomba waende kwenye ibara 34 kifungo nywi, waende akatoe magoli ya penalti alafu tu hey, sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi. Magoli ya penalti yameweza kuhesabika juzi. Wakienda kwenye sheria hiyo ya kifungo nywi, magoli ya penalti hayamo.
Mashaka kapigwa Kibwana naye kaombewa. Mbona moto sana?
Bwana. Yaani mimi kwanza niwapongeze viongozi wa Yanga kufanya maamuzi magumu kwa wakati sahihi. Gamondi sielewi alikuwa na bifu gani na Kibwana. Kama unavyoona Kibwana ni moja kati ya mtu ambaye ameigombea, ameitetea sana klabu ya Yanga. Yaani miaka ya nyuma huko tangia Yanga ya nani ile ya Zahela ya nani ule kakaangu alikuwa rais yule nani alikuwa Mshindo Msolwa. Kibwana kaitetea klabu ya Yanga, lakini nashangaa alivyokuja Gamondi Kibwana kasaulika. Na sio Kibwana peke yake, kuna Faridi Musa kasaulika. Au akina Sheni wenyewe walishasaulika. Lakini unaona kama sasa hivi unaona wachezaji wote unawaona sasa hivi, unaona Kibwana anaenda kwanza namba 1, unamwona Shekani mwenyewe hata kipindi cha pili haijachelewa nayo anaingia pale. Faridi Musa, watu walikuwa wanasema majeruhi majeruhi, tunamuona tangia juzi. Kwa hiyo jinsi gani kwamba timu hii kwanza inazidi kuwa bora kutokana na kocha anasema gusa tuondoke twenda kwao. Tena uwanja naweza nikasema umebarikiwa, kwa sababu uwanja anaposema umebarikiwa, tumeuhama ule uwanja wa Chamazi. Angalia ukija huku kuna kanisa, ukienda kule kuna kanisa, uwanja na nani wanasemaje?
Lakini nao wanasema wao uwanja wao
Wao hivi, ngoja kwanza, hebu nenda kasome jina pale imeandikwaje? Linaandikwa KMC Complex. Sasa hiyo malizia sema uwanja wa Manispaa Kinondoni, uwanja wa watoto wa Mudi uko Bunju kwenye mananasi kule. Huu uwanja sio wao, mtoto wa Mudi ana uwanja utoke wapi kaka? Uwanja uko Bunju kwenye mananasi kule. Huu uwanja wa Manispaa Kinondoni tunatoa pesa. Ndio maana hata Azam tulivyohama kule wanalalamika, wanalalamikia meja wao kwamba umetukosesha pesa. Wewe kutoa bilioni 900 kwa mechi moja unafikiri swala la mchezo mchezo?
Bilioni.
Yanga alikuwa anatoa uwanja ule wa Chamazi bilioni 900. Sasa wewe wameikosa pesa hivi hivi. Bilioni 900 tumeileta kwa KMC sasa. Kwa hiyo unajizoea jinsi gani kwamba wale watoto wale wana roho kwa nini sasa tumewachia uwanja wao. Eh bwana, kwenye mechi ambayo anakuja kutangaza ubingwa. Tena kombe la goli. Unakumbuka msimu ule tulitangazaga ubingwa Benjamin Mkapa eh? Tukatangaza ubingwa, tukaliacha kombe pale pale. Asubuhi ujala supu pale. Tulivyomaliza supu watu tukatembea mtaani na kombe la Golden Leaf. Sasa safari hii tunakuja kuanzia hapa. Kombe la Golden Leaf linatangazwa hapa, tunaliacha kwanza asubuhi na mapema tunakuja hapa tunakula tunapiga supu, baada hapo linaanza pale letu mpaka makao makuu.
Yaani supu inanywa
Hapa sisi wakali wa hizi kazi kwenye supu. Watoto wa Mudi hawana hela. Wao wanafikiri kununua ng'ombe moja milioni mapesa, ule swala la kitu mchezo mchezo.
Ajili mo anashinda.
Nani watoto wa Mudi wana hela itoka. Ndio maana juzi tulivyofungwa na wale nani Tabora wale. Watoto wa Mudi baada ya kuchinja ng'ombe ameenda kwa mama ntilie kula supu. Unaona tofauti. Sisi tunadondosha ng'ombe, wao wanaenda kula supu kwa mama ntilie, wanaenda kula makongoro. Wai. Sisi tunadondosha ng'ombe mzima, yani tunakula utumbo, mapupu, bandama, mafigo hapa. Lakini mtoto wa Mudi anaenda kula kwato. Wai. Kwa mama ntilie, wewe hebu tuache tuombeni radhi kwanza. Kwanza mnavyotufananisha sisi na watoto wa Mudi, mnaokosea uheshima mpira Tanzania. Mimi simlingani na mtoto wa Mudi. Utofauti mkubwa sana kwa watoto wa Mudi ndugu zangu. Kama sasa unaona kuna kesi linaunguruma CAF kungoa viti 8,000 kule, si swala la kitoto hilo.
Aling'oa 8,000.
Viti 8,000 wao hujamsikia waziri wa michezo juzi aliposema pale, viti 8,000 vimeng'oka, uharibifu mkubwa umefanyika, na mpaka sasa hapo kwenye uchunguzi waangalie wale viumbe hivi wa nchi gani, maana wanaonekana nchi hii wanaifanyia hujuma. Wewe kung'oa viti 8,000 vya Golden Nivo unafikiri swala la mchezo? Sasa pale amepigwa faini na TFF bado CAF kule. Alafu mbaya zaidi wamemchokoza Mwarabu, tunavyomjua Mwarabu yupo kama nyuki, umemchokoza unaenda kwao kaka. Hilo balaa unaenda kukutana nao kwao, moto anao yule mwana kulitafuta mwana kulipata. Ila sisi uso baba, tukutane Krismasi Dodoma huko, sema wagogo wachinjagi ng'ombe, unaenda kula zabibu huko, hamna pilau kule kaka Dodoma. Bunduki imedondoka bana, Mbangula ni shamdunda tayari.